Movie inaanza katika shule ambayo sio ya kawaida kabisa. Imegawanyika katika sehemu mbili tofauti. Sehemu ya kwanza ni ya wanafunzi wajanja, yani wale ambao wamejitoa maisha yao yote kwenye masomo na kila mwaka hushika nafasi za juu sana darasani. Sehemu nyingine ni ya wanaoitwa waliofeli, wanafunzi ambao hawajali sana masomo lakini wana kipaji kikubwa kwenye michezo na hushinda mashindano yote kila mara. Sasa mpendwa mtazamaji, sijui wewe ni upande gani, lakini tunakutana na mmoja wa hao wanaitwa waliofeli, anaitwa Rio. Ni kijana mzuri sana kwa sura, lakini dhaifu kitaaluma. Maisha yake yote yanazunguka michezo na mashindano. Hata hivyo, kila mwalimu anamheshimu sana na hakuna anayethubutu kumjibu vibaya, kwa sababu kila mara hushika nafasi ya kwanza kwenye mashindano ya riadha. Kwa upande mwingine, tunakutana na msichana mjanja sana anaitwa Yun, ambaye pia ndiye msichana mrembo zaidi shuleni. Wavulana wote wanampenda, lakini yeye hawajali hata kidogo. Muda wake wote ameuweka kwenye masomo kiasi kwamba wanamuita robot. Yuni ndiyo kiongozi wa darasa la wanafunzi wajanja na ndiye pekee anayeruhusiwa kuingia upande wa waliofeli ili kukusanya tu vitabu vyao baada ya kumaliza kuvisoma. Siku moja anaenda kukusanya vitabu, lakini anagundua vinne havipo. Inabainika kuwa ni vya Rio na kundi lake lote ambao siku zote hawafuati sheria ise. Sasa lakini Yuni kwa kutumia akili yake anatangaza kwa sauti kubwa kwamba amekusanya vitabu vyote. Sasa hii kitu ikawafichua wale wenzao, mpango wake ukafanikiwa. Mmoja wa wavulana anakimbia mahali ambapo vitabu vimefichwa na kuhakikisha kama vile vitabu vyote vilikusanywa. Pasipo yeye kufahamu, Yuni anamtazama na anagundua sehemu hiyo na kwenda kuvichukua vile vitabu. Si mnaona nyewe wenyewe akili inavyosaidia eh? Sasa mvulana huyu anakasirika na kujaribu kumzuia ili aanguke. Karibu aanguke aisee, lakini kwa wakati huo huo shujaa wetu ambaye ni Rio anamshika na kumzuia asianguke. Macho yao yanakutana, lakini kwa bahati mbaya Rio anakanyaga kitufe na kipaza sauti cha shule kinaanza kusikika. Kila mmoja alisikia. Yuni akiwa amechanganyikiwa na aibu kubwa aisee, anampiga kibao, anamkemea, kisha anaondoka kwa hasira. Shule nzima inasikia mabishano yao yote, yani yale maongezi yote yamesikika. Rio anahisi kudhalilishwa sana mbele ya wanafunzi wote, hivyo anakusanya marafiki zake na kupanga kulipiza kisasi kwa hilo tukio lililotokea. Marafiki zake wanamkumbusha kuwa kesho ni siku ya michezo ya shule, tukio la lazima lililoathiri alama za wanafunzi. Rio anaona huu ni wakati mwafaka kabisa yeye kufanya malipizi. Sasa kama mnavyojua, hichi kisasi kitarudi kwa wanafunzi wenye akili darasani. Sasa siku iliyofuata ndio siku ya washindani wenyewe. Wanafunzi wajanja wanakuja wakiwa wamevaa mavazi ya michezo na kuvutia sana. Kwa upande mwingine, Rio na kundi lake wanakuja wakiwa wamevaa ovyo tu kama kawaida yao. Hawajali muonekano, lakini wana uimara sana mkubwa katika michezo. Wanaanza kushinda kwa urahisi, kisha wanajifanya marafiki kwa kumuomba kocha awaruhusu wafanye mazoezi pamoja na wanafunzi wajanja. Hapo ndipo wanafunzi wajanja wanafanya kosa lao kubwa kwanza. Wakati wa mazoezi ya pamoja, kundi la Rio linaanza kuwaonea. Wanawakwamisha na kuwaangusha chini mno, kuwaburuta sakafuni na vitu kama hivyo. Kwa maana ya moja kwa moja na kwa mafumbo tu wanawakejeli na kuwaita wanyonge. Wakiwa wamekasirika sana, wanafunzi wajanja wanawapa changamoto ya mechi rasmi ili kuthibitisha kuwa si wa kubezwa. Hata kama Yuni ni msichana, anasisitiza kushiriki kwenye changamoto hiyo. Timu zinaundwa na shule nzima inakusanyika kwa shauku kubwa na kuona nani atashinda. Mechi inaanza. Rio na marafiki zake wanaonyesha ustadi wao wa kitaaluma sana katika michezo, wakikwepa kila mpira unaotupwa kuelekea kwao. Lakini wanafunzi wajanja wanafikiri kwamba huenda hatuna nguvu, lakini tuna akili kubwa mno. Wanaanza kukwepa mipira kwa kutumia mbinu na mikakati mikubwa sana. Wakiwa wanachoshwa na hali hiyo, timu ya Rio inaanza kudanganya. Wanamwaga maji uwanjani ili wanafunzi wajanja watereze na kuanguka. Yuni anawakabili na kuwaambia kwamba hilo jambo alilofanya ni nyuma ya sheria. Mchezo unageuka kuwa mapambano makubwa aisee. Kila mtu anaanza kupigana, fujo zinaibuka kila mahali. Mbaya zaidi sasa, wakati huo huo mkuu wa shule yuko kwenye kikao na gavana. Anajivunia jinsi wanafunzi wao walivyo na nidhamu kubwa sana na umoja. Mkuu wa shule anarudi na kuwakuta wanafunzi wakikaribia kuvunjana mifupa aisee, maana ilikuwa ni vurugu moja kali sana. Kwa hasira kali anasimamisha mapigano yale na kuwaburuta wote hadi ofisini kwake, akiwakaripia vibaya mno. Anawaadhibu kwa kupunguza alama zao na kuonya kuwa yeyote atakayeruhusu tabia mbaya ifanyike atafukuzwa shule. Asubuhi inayofuata tunamwona Rio akiamka nyumbani. Familia yake yote ni wanamichezo aisee, jambo linaloeleza kipaji chake kikubwa kwenye michezo. Anavaa na kujiandaa kwenda shule. Akiwa njiani kwenda shule, Rio anakutana na yule mwanafunzi mjanja Sasa kumbe hawa ni majirani, lakini hawawezi kuvumiliana hata kidogo. Wanaanza kubishana kuhusu matukio ya jana yaliyotokea pale shuleni. Walikuwa wanakaribia kupigana ese, mpaka mamake na Leo walipotoka nje. Ili kuepuka matatizo, wakajifanya kuwa wao ni ndugu, wanacheka, wanakumbatiana na kujifanya wako karibu kama ndugu sasa. Wakati huo, Yuni pia ana mdogo wake wa kiume. Cha kushangaza yeye yuko upande wa waliofeli. Asubuhi moja Yuni akiwa amelala, mdogo wake anajaribu kuiba noti zake za masomo. Lakini Yuni alikuwa ameshashtukia hilo. Alikuwa ameweka mtego ese. Akamkamata na kumwambia kwamba ndiyo sisi ni ndugu, lakini kazi ni kazi. Anachukua noti zake na kumpiga kibao kichwani. Si masiala bwana. Baadaye wanafunzi wote wanapotoka shuleni, tunagundua kwamba hawa wanafunzi wanaishi katika mtaa mmoja, na huu mtaa unaitwa Maserita. Lakini licha ya kuwa majirani hawaelewani hata kidogo. Kila darasa linataka kushinda jingine. Wanapofika shuleni wanapigwa na habari ya kushtua. Mwalimu wao anawaambia kuwa kutokana na migogoro inaongezeka, uongozi wa shule umeamua kuunganisha madarasa yote mawili. Sasa hili jambo wote likawashangaza mno. Hata wanafunzi wajanja walipinga hilo, wakiona waliofeli kuwa wako chini yao sana. Yuni anapinga uamuzi huu wa aisee, lakini mwalimu anasema ni amri ya mkuu wa shule. Wala mwalimu wala Yuni pia kiongozi wa shule hawezi kupinga hilo. Upande wa pili, Leo na kundi lake pia hawakufurahia hilo, walichukia sana masomo. Baada ya kujaribu kuelewana na wanafunzi wajanja, wanaanza kufanya mizaha mibaya mno. Katika mzaha mmoja, wanaweka fataki ndogo kwenye juisi ya wanafunzi wajanja. Wanapoifungua chupa, boom, inalipuka usoni mwao. Wakiwa wamekasirika mno, wanafunzi wajanja wanaamua kulipiza kisasi nao. Wanamkamata Leo na marafiki zake wakiwa wanaoga. Wanachukua nguo zao na kukimbia nazo. Wavulana wanapotoka bafuni wakiwa wamefurahi mno, wanaburudika isee. Wanashangaa kuona nguo zao hazipo. Wanaanza kuwafukuza wale waliochukua nguo zao, wanawakimbiza mno. Sasa hili jambo likawafanya wanafunzi wengine wacheke mno kwa sauti. Kwa mara nyingine tena mkuu wa shule anawakuta na kuwaonya vikali mno. Tukio lingine moja tu na mtajuta isee. Wanafunzi wanajifanya wasafi. Sisi mwalimu, matatizo haiwezekani, tunaahidi haitotokea tena, tunaahidi isee. Lakini wanaanza kupanga mikakati mingine kulipiza kisasi. Kama kawaida yao, wanaamua kupaka gundi kwenye kiti cha wanafunzi wajanja ili akikaa tu asishindwe kuamka. Sasa ikabidi wamtume mwanafunzi mmoja. Sasa huu dogo hakuwa makini aisee. Badala yake kaenda kupaka kwenye kiti cha kiongozi wa darasa, yani yule binti ambaye ni Yu. Wanasubiri kwa hamu kuona kwamba ile kitu kweli itanasa. Lakini kwa mshangao wao, Yuni anakaa kwenye hicho kiti. Anapojaribu kuinuka anahisi amekwama. Kwa aibu anapaza sauti, jamani, nimekwama aisee. Nimegandishwa hapa jamani. Analazimika kukimbilia kubadilisha nguo na hivyo anachelewa darasani. Leo alihisi hatia sana na anaamua kumwomba msamaha. Anasubiri nje ya darasa na kumwambia kwamba samahani aisee, akidhania Yuni ni msichana mwenye moyo laini mno. Anatarajia atamsamehe, lakini badala yake Yuni anamshika na kumtishia kwamba ukikaribia tena nitavunja uso wako, kisha anaondoka kwa hasira. Leo anabaki amemshangaa tu. Sio tu kwamba ni mrembo bali pia ni jasiri aisee. Anaanza kuvutiwa na tabia yake. Huyu ni Zuki. Siku inayofuata Leo na marafiki zake wanahamishwa rasmi kwenda kwenye darasa la wanafunzi wajanja, lakini hakuna anayeweza kuwavumilia. Mapigano yanaanza kuzuka tena kati ya makundi yao yote mawili. Kisha mwalimu anaingia darasani na kuwaomba wanafunzi wote watoke nje kwa sababu alitaka aongee kidogo na Leo pamoja na kundi lake. Anaanza kuweka sheria za darasani. Kwanza kabisa anasema lazima mbofye kitufe cha like. Nataka video hii ifike like 2000. Najua inaonekana ngumu lakini naamini kwenu ni rahisi sana. Sasa jambo la pili akaendelea sasa. Najua wengi wenu hamjasubscribe kwenye chaneli hii. Lazima msubscribe ili chaneli ikue kwa msaada wenu ese. Na la tatu pia na la mwisho, lazima msome, ingawa hilo sio muhimu sana, lakini mtatakiwa kuhitimu na kwenda vyuoni, si ndio eh? Leo na rafiki zake wanaguswa kwa namna ya ajabu sana kwa maneno hayo. Wote wanaahidi kuweka like, na wale ambao tayari walikuwa wamesubscribe wanasema kwamba tutawasha kengele ya notification bell ili tusikose video yoyote. Na wale ambao hawakuwa wamesubscribe wanasema kwamba sawa, tumesubscribe na tumewasha pia kengele. Na ninaapa mpendwa mtazamaji, wao ndio walisema hivyo, sio maneno yangu aisee. Nasema ukweli wala sikudanganyi. Mwalimu anawatenganisha na kuwaweka mbali darasani ili hatimaye waweze kuzingatia masomo. Siku inayofuata wanafika shuleni na kusahau kabisa kuhusu kusoma. Wanazingatia tu kulike, kusubscribe, kengele nyingi, vitu kama hivyo. Na tena wao ndio wanasema hivyo, si mimi, sisemi uongo.
Wanaendelea kufanya fujo darasani kama kawaida. Ghafla mwalimu anaingia